Hapo ambapo umeketi, kuwa na imani ya kwamba siku ya leo ni siku yako.
That's where you are seated. Have the faith that today is your day.
Kuwa na imani ya kwamba siku ya leo ni siku yako.
Have the faith like today is your own day.
The Bible says that Amos 3:3, two cannot walk together unless they agree.
Biblia inakiri wawili hawezi tembea pamoja pasipo kusikizana.
Kwa hivyo ni tusikizane na tuamini ya kwamba siku ya leo ni siku yako.
That's why we have to agree so that you can believe today is your day.
Tuamini ya kwamba siku ya leo Mungu wa baba yetu Apostle Peter Manyuru ako mahali hapa
Let us believe. Today the God of Apostle Peter Manyuru is in the house.
na anaenda kutenda miujiza mipya.
He's going to do miracle new.
Anatenda miujiza mipya katika maisha yako.
He's going to do new miracle in your life.
Kwa hivyo kama unaamini siku ya leo, kama unaamini siku ya leo, hakika Mungu Apostle Peter Manyuru ako mahali hapa.
That's why if you believe today, if you believe today, the God of Apostle Peter Manyuru is in the house.
Ninataka mtu masaa kama haya, jamani, tusimame kwa miguu yetu, tumpigie baba wetu makofi mazuri.
I want somebody this moment in time. Let us rise on our feet and celebrate our Father in the Lord.
Musa wa kizazi hiki makofi mazuri.
Amen.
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 Tumpigie baba wetu wa kiroho Apostle Peter Manyuru shangwe na vigelegele.
Amen.
Amen.
Amen. Oh.
Bwana Yesu Kristo asifiwe.
Amen.
Amen.
Vile ambavyo umemshangilia,
Yes.
The same way you've celebrated him, even you shall be
hata na wewe utashangiliwa hivyo hivyo.
Amen.
Maana is the only Ororo master,
celebrated the same way. Because yeye ni wa
Uh-huh.
not only in Kenya, but in the whole world.
kipekee tu, si kwa Kenya tu, lakini katika dunia nzima.
Our Ororo master, our only Ororo master.
Ororo mtu wetu aliye tu peke yake.
Pigia yeye makofi mazuri, pigia yeye shangwe na vigelegele.
Celebrate him in the mighty name of Jesus. Celebrate him.
Amen. Unaweza keti chini sasa.
Just take your seat.
Kalia huyo mchawi wako sawa sawa.
Sit on your enemy so well.
Kalia sawa sawa.
Sit on that enemy so well.
Mukalie sawa sawa.
Sit on that enemy so well.
Ukiwa na imani ya kwamba leo hatapumua, leo hataamuka hapo mpaka utakapobarikiwa.
If you have the faith, today they cannot breathe. Today they shall not wake up. But you shall be blessed.
Leo hatapumua mpaka utakapoinuliwa.
They shall not breathe until you shall be lifted.
Leo hataamuka mpaka utakapoenda Kanaani yako.
They shall not rise again until you shall go to your Canaan.
Amen.
Amen.
Whether they like it or not, wazuie wasizuie, kile ambacho ninajua mimi tayari nimebeba Ororo na naenda kunguruma siku ya leo.
Wapende wasipende. They block you or not. Whatever I know, I already carry the Ororo. And I'm going to roar today.
Na ninapoenda kunguruma, naingia katika hicho kijiji chako, maana tayari nimebeba Mungu, Mungu ambaye ni wa suluhisho.
And as I roar today, I'm entering into your village. Because already I carry God, the God of solution.
Tayari huyo Mungu ako pamoja na wewe katika ile hali ambayo unaopitia, ako pamoja na wewe.
Already that God is already with you. In the situation you're going through, it's already with you.
Haijalishi ni hali gani unaopitia, haijalishi ni mangapi ambao unaopitia, haijalishi ni magumu mangapi ambao unaopitia.
Doesn't matter the situation you're going through. It doesn't matter how many you're going through. It doesn't matter the kind of hardship you're going through.
Biblia inasema ya kwamba kilio ni usiku, kicheko ni asubuhi.
The Bible says, cry is the night, the laughter come in the morning.
Mimi sijui umelia miaka mingapi, sijui umelia miaka 10, sijui umelia miaka 5, miaka 2 ama mwaka mmoja.
I don't know you've cried for how many years. I don't know you've cried for 10 years. I don't know you've cried for 5 years, 2 years or 1 year.
Kile ambacho ninachojua siku ya leo, Mungu Apostle Peter Manyuru ako mahali hapa siku ya leo ili kukupanguza machozi.
Whatever I know today, God of Apostle Peter Manyuru is in the house today so that to wipe your cry, wiping your tears, wiping your tears.
Anakupanguza machozi, anakupanguza machozi. Na atakapokupanguza machozi, wale ambao wanafanya unalia usiku na mchana, hicho kilio kinawarudia.
As you wipe your tears, one that caused you to cry, that cry is being reversed.
Kitu ambacho alikupangia, hizo kesi ambazo wamekupangia zinawarudia wao wenyewe.
Whatever they plan for you, case they given unto you, they are being reversed to them.
Na zinapowarudia, wewe unainuka to another level, unainuka to another level, unainuka to another level.
When they are being reversed, being lifted to another level, being lifted to another level, being lifted to another level.
Unapoinuka to another level,
As you're being lifted to another level,
Yeah.
una overtake your overtakers.
you are overtaking.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah 43 verse 18 to 19.
The Bible says,
Isaiah 43 verse 18. Forget the former things.
Forget the former things.
Do
Yaani sahau mambo yaliyopita.
not dwell on the past.
Hiyo mambo ambayo imepita ni mambo magani? Umasikini, rejection, stagnation, kuonewa, kudharauliwa, kuwekelewa kesi ambazo sio zako.
poverty, rejection, marrying, to be mocked, to be false accusation.
Sahau mambo ambayo yalipita.
Forget the former thing.
Kwa sababu gani?
See, I am doing a new thing.
See, I am doing a new thing.
Now it springs up.
Yaani Mungu siku ya leo anaenda kutenda jambo jipya.
Today God is going to do a new thing.
Anatenda jambo jipya katika maisha yako.
He's doing a good new thing in your life.
Anatenda jambo jipya na wewe itakaa ni kama uko katika ndoto.
Doing a new thing. And you shall look like you're dreaming.
Maana wakati Mungu atatenda jambo jipya, itakaa ni kama wewe unaota.
Because when God shall do a new thing, it shall be like a dream.
Wakati alienda kukomboa wana
When he went to deliver the Israelites,
ilikaa ni kama wako katika ndoto.
it was like a dream.
Hawakuamini ya kwamba tayari Mungu amewakomboa.
They didn't believe that they've been rescued by God.
Hawakuamini ya kwamba tayari Mungu amewatoa Misri.
They didn't know that you've come from Egypt.
Hivyo ndivyo itaenda kutendeka siku ya leo katika maisha yako.
That's the way it shall be done in your life today.
Mungu wa baba yangu, Mungu wa Apostle Peter Manyuru, ambaye ni Yesu Kristo mwenyewe, siku ya leo anaenda kutenda jambo jipya.
God of Apostle Peter Manyuru, that is Jesus Christ alone. Today is going to do another one.
Anatenda jambo jipya.
Doing a new thing.
Anatenda jambo jipya katika hiyo kazi, kwa ndoa yako.
Going to do a new thing. That's your job. That's your life.
Anaenda kutenda jambo jipya katika jina la Yesu Kristo.
He's going to do a new thing in the mighty name of Jesus.
Amen. Now it springs up.
Now it springs up.
Do you not perceive it? I am making a way in the desert
I am making a way in the desert and streams in the wasteland.
and streams in the wasteland.
Yani Mungu anatengeneza njia pasipo na njia.
God is making a way where there's no way.
In the wilderness, in the desert, Mungu anaenda kutengeneza njia mahali ambapo wewe haukutarajia.
For wilderness. In the deserts. God is going to make a way. Whenever you didn't expect, you didn't expect to get married.
Haukutarajia kupata ndoa, haukutarajia kama utapata kazi, haukutarajia kama utapata watoto, haukutarajia kama utapata promotion.
You never did expect to get a job. Didn't expect to get children. Never expected to be promoted.
Hapo ambapo haukutarajia, Mungu anasema ya kwamba anaenda kutengeneza njia, na atakapotengeneza njia, wale ambao wanapambana kupigana na wewe siku ya leo, siku ya leo, siku ya leo, hizo vita zinawarudia wao wenyewe, maana tayari anakutengenezea njia, anatengeneza njia, na hutaamini, maana utapita tu, utapita tu, utapita tu.
That's where you didn't expect. God is saying, He's going to make a way. And when He makes the way, the one that are fighting against your life, today, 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 all those battles, they are being reversed to them. Because already, He's making a way. He's making a way. You shall not believe it. You shall pass. You shall just pass. You shall just pass.
Hapo ambapo unaona ni pangumu, unapita tu.
The way that is hard, the person,
Hapo ambapo palishinda wazazi wako, palishinda mababu zako, palishinda shosho yako, palishinda your brothers, leo leo hautashindwa, hautashindwa, utapita, maana tayari anatengeneza njia.
the one that defeated your parents, defeated your grandfather, defeated your grandmother, defeated your brother. Today, shall not be defeated. Shall not be defeated. You shall pass because I've already made a way.
Amen. Hey.
Anakutengenezea njia.
He's making a way.
Kwa sababu gani?
Why?
Maana siku ya leo we are breaking the powers of limitation.
Because today, tunavunja lahana za kuzuiwa.
Breaking the powers of limitation.
Tunavunja nguvu za vizuizi.
Vizuizi.
Limitation.
Maana wengine wako mahali hapa wamewekewa vizuizi.
Because others are here. They have been put limitation.
Kuna mtu ako mahali alichinja akamwaga damu.
There's somebody that slaughtered and total blood.
Wengine hata wanachinja wanyama.
Others are slaughtering animals.
Wengine wanafanya human sacrifices because of you, ili usifanikiwe, ili usiende to another level.
Others are doing human sacrifice. Ni kwa ajili yako. So that you cannot succeed. So that you don't go to another level.
Yaani wanakuwekea vizuizi.
They are putting limitation.
Wanasema ya kwamba katika hii level wewe haustahili kupita hapo.
They say, in this level, you are not supposed to pass.
Vizuizi zingine zilianza na wazazi wetu.
Some limitation began with our parents.
Na hizo vizuizi kwa sababu zilianza na wazazi wetu, zimetembea mpaka katika maisha yetu.
And the limitation began with our parents. They are even working with us.
Zinapita mipaka, zinaenda mpaka kwa watoto wetu.
They are even going to our children.
Mtu anasema ya kwamba hupaswi kupita katika hii level.
Somebody is saying you shall not go past this level.
Anaweka vizuizi, anasema ya kwamba wewe haustahili kuimba.
He's putting limitation and says, you shall not.
Kuna watu wako mahali hapa wamepewa kipawa cha uimbaji.
The people that are here, they have been given a gift of singing.
Unatoa nyimbo lakini hauendi kurekodi zile nyimbo.
Yes, you bring a song, but you cannot play the songs.
Kuna wengine wako mahali hapa, umefika katika umri wa kwenda katika ndoa, lakini hata mtu akukwambia peke yake hakuna.
The people that are here, you've reached a point to get married. But even somebody to call you, there is nobody.
Why?
Kwa nini?
Because of limitation.
Kwa sababu ya vizuizi.
Kuna vizuizi ambazo ziliwekwa katika maisha yako.
The limitations that are kept in your life.
Ikasemekana ya kwamba over my dead body hautawahi pata ndoa, kwa sababu waganga na wachawi wanajua ya kwamba pale pale ndipo kuna baraka zako.
And it was said, juu ya mwili wa ufu, you can never get married. Because the witches and the wizards, they know so well that is where you have your blessing.
Kuna watu wengine wako mahali hapa, masaa kama unastahili kukua ng'ambo, lakini kuna mtu amekuzuia, anasema ya kwamba hakuna mahali utaenda.
The people that are here, this time you're supposed to be abroad. But there's somebody that is blocking you. And he's saying you shall not go anywhere.
Tunaona Gideoni katika Biblia, he was a great warrior, lakini kwa sababu ya madhabahu ilimfanya akakuwa common farmer.
The Gideon in the Bible alikuwa mtu mkuu wa vita. But because of the evil altars, it caused me to be a common farmer.
Kwa sababu ya madhabahu za baba yake zilikuwa zinamzuia.
Because of the altar of his father, they were blocking him.
Tunaona Daudi alikuwa shepherd boy, ila hali yeye alikuwa stahili kukuwa king, lakini alikuwa anazuiliwa.
We see David, he was a shepherd boy. He was supposed to be a king, but he was being blocked.
Lakini wakati wa Mungu ulipofika, Mungu aliweza kumuinua.
But when the time of God came, then God raised him.
Siku ya leo, siku ya leo, maana Ni siku yako.
That's why today, yes, What is your day?
Yes.
Every limitation
Yes.
Katika vizuizi vyote.
against your life, every limitation against your career,
Kinyume na maisha yako. Vizuizi vyote.
Yes.
every limitation against your marriage,
Yes.
Amen.
every limitation against your job, every limitation against your gift,
Yes. Yes.
Yes.
against your stars, today, today,
Yes.
Yes.
today, today, in the name of Jesus,
Yes.
Yes.
I terminate it in Jesus' name.
Zinafika ukingo katika jina la Yesu.
Amen.
Zinavunjika katika jina la Yesu Kristo.
They are being broken in the name of Jesus.
Whether they like it or not.
Wapende wasipende.
Maana siku ya leo ni siku yako.
Because today is your day. They shall never block you again.
Hawatakuzuia tena. Ni nani huyo amekuzuia?
Who is it that is blocking you?
Fire.
Alienda wapi?
Where did they go?
Fire.
Alifanya nini?
What did they do?
Yes.
Alichinja nini?
What did they slaughter?
Fire.
Anaitwa nani?
What is their name?
Maana leo
Because
Yes.
mimi sitaki kujua.
today, I don't want to know what they say.
Neno lake linasema ya kwamba anatengeneza njia pasipo na njia.
Makes a way where there is no way. When he makes a way, you shall pass.
Atakapotengeneza njia, leo wewe unapita tu, unapita tu kwa hizo vikwazo, unapita tu, unapita tu,
You shall pass. You shall pass.
Amen.
You shall pass.
unapita tu.
Amen.
Ukiwa overtake, wapende wasipende,
As you overtake, like it or not,
Yes.
unawa overtake,
you are being overtaken.
Amen.
wapende wasipende, unaenda to the next level katika jina la Yesu.
They like it or not, we are going to the next level in the name of Jesus.
Amen.
Wakalie sawa sawa, maana lazima uende katika baraka zako.
Sit on them so well. Because you must go to your blessing.
Maana Biblia inasema ya kwamba in the book of Isaiah 45 verse 1 to 3,
The Bible says,
This is what the Lord says to the anointed,
this is what the Lord said to the anointed.
to Cyrus, whose right hand I take hold to subdue nations.
Simama hapo. Hapo kwa Cyrus jiweke.
here in Cyrus, put your name.
Jiweke hapo.
Put your name there.
Weka hapo jina yako.
Put your name in Cyrus.
Useme mimi.
Say me.
Hivi ndivyo Mungu anasema kwangu leo.
This is how God says about me.
Anasema nini?
Whose right hand I take hold to subdue nations before him, and to strip kings of their armor, to open doors before him,
To open doors before him.
so
Huyu ni Mungu alikuwa anazungumza na Cyrus.
This is God speaking to Cyrus.
that gates will not be shut. I will go before you,
I will go before you
and I will level the mountain.
and I will level the mountain.
I will break.
Yaani vizuizi.
Those blockages.
Mungu anamwambia Cyrus ya kwamba atamuondolea vizuizi, milima ambayo iko mbele yake, ambayo ilikuwa inampungia.
God is telling Cyrus, he shall remove the limitation. The mountain that is before him, that was blocking him.
Mungu anasema na Cyrus atamuondolea hizo vizuizi, na atakapoondoa vizuizi anafungua milango.
God is saying to Cyrus, he shall remove all the blockages. When he shall remove the blockages, he's opening a door.
Atakapofungua hizo milango, hakuna hata mmoja, hakuna hata mmoja wa kufunga zile milango.
When he opens the door, now, there is now block the door. Hey! Hey!
Leo Mungu anakutangulia.
Today, God is coming before you.
Mungu Apostle Peter Manyuru anakutangulia.
God of Apostle Peter is going ahead of you.
Atakapokutangulia anafungua milango.
He goes ahead of you. He's opening a door.
Atakapofungua milango anaondoa limitation, every barrier inayokuzuia.
Removing the block. Remove limitation. Yes. Yes.
Leo Mungu anaiweka chini, anaiweka chini hiyo milima, anaondoa, anaondoa.
Yes. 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 Amen. Yes. Amen.
Aliyeondoa milima wakati wa Cyrus ako hapa leo, anakuondolea hiyo milima, anakuondolea hiyo milima, anaondoa milima ambao ni umasikini, ambao ni delay, ambao ni stagnation, ambao ni limitation.
Yes. Yes. See you today. Removing that mountain. Yes. Amen. Yes. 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 Amen.
Leo inatoka, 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 inatoka.
Yes. Coming out. Coming out. Coming out.
Itakapotoka unaenda to the next level,
When it comes out, you are going to another level.
Yeah.
unaenda to the next level,
You are going to another level.
Yeah.
unaenda to the next level, unaenda to the next level.
Going to another level. Going to another level.
Kama unaamini siku ya leo ni siku yako, shout amen kubwa kwa Yesu.
If you believe, yes, it's your day.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Celebrate Jesus.
Amen.
Aha.
I will break down the gates of bronze and cut through the bars of iron.
Aha.
I will give you the treasures of darkness, riches stored in secret places, so that you may know that I am the Lord, the God of Israel, who summons you by name.
Sikia hapo. Yaani wakati Mungu atakapokutangulia,
When God comes before you,
Atakapokutangulia na avunje hizo milango zote,
when he comes before you, and he breaks the doors,
Atakupea pale ambapo siri ambapo ziko.
he shall give you the secret where they are.
Maana tayari uko katika madhabahu ya suluhisho.
Because already you're in the altar of solution.
Wakati ambapo unapokimbia katika madhabahu, unakuja una dedicate, unavunja hizo madhabahu.
When you run to the altars, you come to dedicate. You break the altars.
Mungu anakuja anakupea siri mahali ambapo alikufungia, ikuwe ni kwa mitungi, ikuwe ni kwa makaburi, ikuwe ni pembe,
God is coming, gives you a secret. When they bound your life, whether it is in the pot, whether it is in the grave, Whether it is Tanzania, whether it's the man Mombasa, God is giving you a secret.
ikuwe ni Mombasa baharini. Yaani Mungu anakupa siri, anakupa siri, anakupa siri.
Giving you a secret. Giving you a secret.
Na atakapokupa siri, wewe unakimbia tu, unakuja tu.
When he give you the secret, you are just running. You are just coming.
Maana wakichinja lazima hata na sisi tuchinje, lazima hata na sisi tuchinje.
Because it's slaughter. Even as we slaughter. Even as we shall slaughter.
Wana sikia hapa, wakienda kwa madhabahu zao, au wachawi, au waganga, au manabii wa uongo, maana sisi tumepewa siri, na tayari Biblia inasema ya kwamba hizi siri tumepewa sisi, sio wao.
Listen to this. When they go to the evil altar, those witches, those wizards, those false prophets, because even as we a secret, the Bible says, the secret has been given to us.
Unakuja kwa madhabahu, wakichinja tunachinja, wakichinja tunachinja, wakitoa sadaka tunatoa sadaka, wakikukalia tunawakalia, wakikukanyanga tunawakanyanga, tunawakanyanga.
They are coming to the altar. When slaughter we slaughter. As they slaughter, we slaughter. If they do the offering, we do so. If they sit on us, we sit on them. If they step on us, we step on them. We step on them.
Maana Mungu wetu ni moto ulao, ni moto ulao, anawamaliza wote, anakutangulia leo, anawaweka chini.
Because our God is a consuming fire. A consuming fire. Going each and going ahead of you today. Put them down.
Atakapowaweka chini, wewe unainuka tu, unainuka tu, unainuka tu, unainuka tu.
When they kick down, you are being raised again. Going ahead. You are being lifted higher. You are being lifted higher.
Maana Mungu wetu ni mkuu sana.
Because our God is great.
Aliye ndani yako, aliye ndani yako ni mkuu sana.
The one that is in you, the one that is in you, is great one.
Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo atakutangulia siku ya leo.
God of Apostle Peter Manyuru, that is Jesus Christ. He shall go ahead of you today.
Amen.
Enough is enough.
Oh yes.
Imetosha, imetosha.
Lazima wakufe.
They must die.
Ili wewe ufike mahali ambapo Mungu amekusudia.
So that you can reach where God has designed for you.
Ili wewe uende mahali ambapo Mungu amesema utaenda.
So that you can go where the God wants you to be.
Lazima wao wote waishe.
They have to be finished. We shall not allow them.
Hatutawaallow. Ati unaallow mchawi anafanya experiment na wewe?
You allow the witches to experiment with you.
Haiwezekani.
No.
My friend, sio leo.
It is not today.
Ule Mungu ambaye tumebeba sio Mungu wa by the way, sio Mungu wa michezo.
The God that we carry is not a God of by the way. It's not a God of a joke.
Ni Mungu akisema ndio ni ndio, akiinua anainua kabisa, na akibariki anabariki kabisa.
When he says yes, it's yes. When he lifted, he lifts. When he blesses, he blesses.
Mungu Apostle Peter Manyuru tayari nimembeba, tayari nimebeba.
God of Apostle Peter Manyuru, I've already carried. I've already carried.
Mungu Apostle Peter Manyuru ambaye ni Yesu Kristo akisema ndio anamaanisha, akiinua anainua kabisa.
God of Apostle Peter Manyuru, that is Jesus Christ. When he says yes, oh, he means it. When he lifts together.
Hakuna wa kuzuia, hawatakuzuia, hawatakuzuia, hawatazuia Mungu kukubariki, hawatazuia Mungu kukuinua.
There's no one to block. They shall not block you. They shall not block you. They shall not block. For God to bless you, they shall not block. God to raise you.
Kama aliinua Esther, leo ni siku yako.
He raised even you today.
Kama aliinua Daudi, leo ni siku yako.
He raised them. Today is your day.
Kama aliinua Joseph, leo ni siku yako.
He raised Joseph. Today is your day.
Wewe ni Joseph wa leo, unainuliwa, unainuliwa, unapita tu na wao, unapita na wao, unapita na
You are the Joseph of God. You are being lifted. Being lifted. You are passing with them. You are crossing with them.